Hilo tutavuka mto tutakapofikia huo mto. Lakini tunaiambia serikali, tunataka watambue kilio hiki sio cha viongozi wa Chadema, ni cha viongozi wa wananchi. Kwa hiyo serikali isiposikiliza, tutasikiliza sauti za wananchi. Umma wanataka tuchukue hatua gani, na sisi tutawasikiliza wananchi, kwa sababu Chadema kinaamini kwenye people's power. Kwa hiyo wananchi watakachosema kwa mujibu wa katiba, japo mbovu, ibara ya 8, mamlaka yanatokana na wananchi. Wenye mamlaka watakachotuambia tuchukue, tutafuata hiyo hatua wakati huo utakapofika. Wameshatoa kauli, nendeni kwenye mitandao ya kijamii mtawaona wakisema wazee wako tayari kuandamana. Kwa hiyo sio watu wa kuhurumiwa, wameshajipanga na wameanza mazoezi tangu juzi. Waandishi wa habari, nendeni huu mlima hapa wa Mbalizi, mtawaona wazee wanapanda wanashuka, walemavu wanapanda wanashuka. Wameanza jaramba la maandalizi ya kuweza kuandamana. Kwa hiyo tusiwaonee huruma, maana wako tayari, lakini tutachukua tahadhari zote za kuhakikisha kwamba maandamano yanakuwa ya amani na kila mmoja, wakina mama wako tayari kwa ajili ya kuanza hilo jaramba. Nendeni kwenye huo mlima, mtawaona wanafanya mazoezi asubuhi na jioni, tayari kabisa sasa kuweza kuhakikisha kwamba watamaliza hii njia ya kilomita 18. Wakule Uyole kilomita zao 8, nao wanaendelea na jaramba. Wanaotokea Isanga kilomita 4 wanaendelea na jaramba. Kwa hiyo wananchi wako tayari, na sisi kama viongozi tutakuwa tumejipanga na timu yetu kuhakikisha kwamba maandamano haya yanakuwa ya amani kama yalivyofanyika Dar es Salaam, yalivyofanyika Mwanza na yatakavyofanyika Mbeya, na hatimaye tutakwenda Arusha, tutatoa tangazo la hatua ya tatu ya maandamano, tunaelekea wapi. Kwa hiyo niwashukuru sana ndugu zangu waandishi wa habari, na ninyi niwakaribishe kwenye maandamano, muhabarishe taifa, kwa sababu Mbeya wamejipanga kuijibu Mwanza. Mwanza waliijibu Dar es Salaam, Mbeya wamejipanga kuijibu Mwanza ili kupiga simu kwa Arusha. Sasa Arusha wapokee kwamba je, wataweza kuijibu Mbeya? Kwa hiyo maandalizi yako kabambe. Karibuni sana na asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.